Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Katika siku ya 72 tangu mgomo wa madaktari uanze, na hapo jana viongozi saba wa KMPDU walianza kuhudumia kifungo cha mwezi mmoja kwa kuidharau mahakama. Sasa hii leo chama cha wataalamu wa tiba kimefutilia mbali wanachama wa waziri wa afya Cleopa Mailu na katibu katika wizara hiyo Daktari Nicholas Muraguri kutokana na hatua ya kufungwa jela kwa viongozi wa chama cha madaktari humu nchini. Chama hicho kimesema kuwa wakuu hao wa wizara wamesambaratisha mazungumzo kati ya serikali na madaktari na hatua iliyochukuliwa dhidi ya madaktari hao ni ya kikoloni.
We want fair treatment to whatever is happening to our colleagues. We were supposed to finalize the CBA by the end of this week, but it is the negligence part which has been played by the government itself which has led to our colleagues being taken to jail. The only way out for these negotiations to continue is for our CBA 7 be released unconditionally, and this is when matters will proceed. We have decided both as government plus the private practitioners, and this one's here now we are involving each and every hospital which is catering for our patients to actually lower down their tools. I think the best thing I can tell you is, since the government thinks that going for registration is more important, I have asked also my doctors to take time out and go and register themselves and offer no further treatment to any person.
Baadaye kidogo tutakuwa tunazungumza na Daktari Simon Kigondu ambaye ni mweka hazina wa chama cha matabibu ama chama cha wataalamu wa tiba ambaye ni KMA humu nchini. Tutakuwa naye hivi punde katika taarifa hizi. Lakini tukiendelea na masuala hayo yanayofungamana na mgomo wa madaktari, Waziri wa Afya Daktari Cleopa Mailu amesema atafanya kila juhudi ili maafisa saba wa muungano wa madaktari waliofungwa gerezani waachiliwe. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu afya, Mailu alikariri umuhimu wa madaktari hao kuwekwa huru ili mazungumzo yaendelee na kukamilika ipasavyo. Wakati huo huo, mawakili James Orengo na Philip Murgor wamekata rufaa dhidi ya kufungwa kwa madaktari hao. Rufaa hiyo imeratibiwa kusikizwa kesho.
This is my ruling and order. Taking into consideration your request to the Attorney General and other requests amongst other issues in trying to resolve this process today, I rule that you appear before this committee tomorrow at 10, accompanied with your peers.
We shall do whatever is possible to ensure that we get back to the table with those leadership of the union. And this morning I talked to the chair of the negotiating committee of doctors in an effort to find out what is it we need to do moving forward. I conveyed my deep regret for that, is what has happened, but we also agreed that we need to see those leaders out to be able to continue with the dialogue.
Madaktari wanaohudumu katika hospitali za kibinafsi wamesema kuwa wao pia wataingia katika mgomo baada ya wenzao kufungwa. Wanadai kuwa ni makosa makubwa kuwasukuma jela maafisa wa chama cha madaktari kwa kutetea haki zao.
The public is suffering, and it is the very poor that are not accessing services. It has been claimed that the senior doctors are the ones that are doing private practice and engaging and seeing the patients that would have been going to public hospitals. But today we are gathered here to tell you that on the 15th, we will down our services, inclusive of the private services, and the doctors in private clinics will also close their clinics on the 15th from midnight. And we urge our members to seek, our general public to seek healthcare elsewhere.
Kuonyesha Tuko pamoja na madaktari wenzetu wale wako kwa public sector, wale wa private sector. Siku ya Alhamisi watafunga shughuli ya kuhudumia wagonjwa kwa hospitali zao na hospitali zingine za private kwa masaa 48 kuonyesha hatuna nia ya kutomaliza huu mgomo.
So we are not talking about pay here. So giving 40% increase to doctors to return to work and ignoring loopholes that continue to perpetuate impunity in the health sector is what we are refusing.
From the legislature, the judiciary, and the executive to sit down and come up with a solution. Otherwise, with this kind of push and pull, we are hurting Kenyans.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa baraza la magavana humu nchini Peter Munya anatarajiwa kutoa taarifa kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao umedumu kwa zaidi ya miezi miwili. Mara tu atakapotoa taarifa hiyo, tutakuletea taarifa hiyo kwa kina. Kama nilivyokuarifu awali, hapa studioni tuko naye Daktari Simon Kigondu ambaye ni mweka hazina wa chama cha wataalam wa tiba ama KMA. Asante sana daktari kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Sasa mmefutilia mbali wanachama wa Daktari Cleopa Mailu na Nicholas Muragori. Hiyo hatua ina uzito gani?
Asante sana kwa kuniita hapa. Wanachama wa KMA walikutana leo kule KMA Center. Wanachama wanatoka sehemu mbalimbali za nchi, walitoka kila mahali, na hiyo ya wanachama ndio hao wanasemanga kile ambacho chama kitafanya.
Naam.
Sasa leo walikutana na kwa sababu ya wale CBA 7 kufungwa jela, na wakasema wamefungwa kwa sababu ya hao madaktari wawili, Bwana Daktari Cleopa Mailu na Daktari Muragori wako katika malumbano, na hiyo imefanya hawa wanachama wa KMPDU CBA 7 wafungwe jela.
Kwa hivyo itaathiri vipi huko kufutiliwa mbali kwa wanachama wao? Itaathiri vipi kazi yao?
Mtu akifutiliwa mbali kuwa mwanachama wa KMA hawezi kuja mikutano ya KMA, hawezi pata ile ni kama marupurupu ambayo wanachama wanapatanga, yani zile benefits. Na pia wanachama walisema hawawezi kuwa wanasemekana wako chama moja na madaktari wawili ambao wamevunja historia kwa kufunga madaktari ambao hawana hatia.
Lakini waziri na katibu hawakuwafunga madaktari ama viongozi wa madaktari. Hiko kifungo kimetokana na viongozi kudharau mahakama.
Kifungo hicho, hiyo kusema kuwa viongozi walidharau mahakama ni kisingizio tu. Kile kiliwafanya kufunga mahakama ilisema wakomeshe mgomo ili wasifungwe.
Naam.
Lakini Bwana Cleopa Mailu na Bwana Muragori walijua hicho kifungo kiko, hawakutokea na walijua kuwa wasipokuja na huo mgomo hautasimamishwa na watafungwa jela, na hivyo ndio walikuwa wanataka.
Kwa hivyo unawalaumu kwa kukosa kufika kwenye mikutano ya majadiliano ama unawalaumu kwa kufungwa kwa madaktari hao?
Bwana Cleopa na Daktari Muragori hao ndio wamelete mahali tumefika, malumbano yao ndio imelete hapa. Wamekataa kuafikiana na madaktari, wakiitwa kwa mikutano wanatuma hawaji, halafu wanatuma watu ambao hawezi suluhisha mgomo huo.
Naam.
Na walijua kuwa wasiposuluhisha mgomo huo madaktari wataingizwa ndani. Hiyo ni kujaribu kuwashtua madaktari ili wachukue kile karatasi ambacho si hakifai.
Na wale ambao wamezungumza tangu jana waliokuwa katika hayo mazungumzo ambao wanasema walikuwa karibu sana ya kujaribu kupata mwafaka. Sasa hii 10% inayosemekana ilikuwa haijakubalika, ni mambo gani haya ambayo yalikuwa hayajakubalika?
Mkataba huo wa CBA ndio madaktari wanataka utimizwe. Lakini wale walikuwa katika mazungumzo hao Ndio wanaweza katuambia mahali walifikia, lakini ilisemekana kuwa mahali walifikia wangeongezwa muda kidogo, wangepata kuafikiana, kwa sababu walisema walikuwa karibu sana na kuafikiana. Lakini tunaona kuwa serikali ilikuwa inataka tu kuwashtua wale madaktari kwa kuwafunga. Ule jaji angewaongeza muda, kuwaongeza muda hakungefanya hii mkataba isifanyiwe, lakini tunaona kuwa serikali ilitaka kuwashtua tu hao, lakini hao watu wakiingia ndani sasa wamefunga. Chama cha madaktari cha Kenya kimesema kutoka leo hakuna madaktari leo saa 6 usiku, hakuna madaktari watakuwa mahospitali. Kesho tuko katika koti ya rufaa, sisi madaktari wote wa Kenya wanakuja keti, na tunauliza koti ya rufaa itupilie hii kesi, na hii kesi ni kesi ya vioja tu. Hii kesi si kesi ambayo inaweza tatua mashida ya afya ya hii nchi. Mashida ya afya itatatuliwa tu na kwa wale watu kukutana na kuafikiana.
Naam, kwa hivyo hawa madaktari ambao watagoma ni madaktari ambao wanafanya kazi katika hospitali ama kliniki za kibinafsi?
Madaktari wa chama cha vyama vyote, tulikuwa vyama vyote vya KMA na wa Kenya Pharmacists Association, Pharmacy Society of Kenya, na wote walikuwa katika ule mkutano, na tumesema madaktari wote katika nchi hii ni wanachama wetu. Kwa hivyo hakuna madaktari wanafanya katika sekta ya umma na sekta ya kibinafsi, wote ni wanachama wetu. Kwa hivyo tumewaita wote kutoka leo saa 6 hakuna kazi inafanywa. Kesho tuko kesi ya rufaa na kesi isipo na ni masaa 44. Na baada ya hiyo kama
48.
Masaa 48. Na kama baada ya masaa 48 wale walio jela kama hawajafunguliwa, tutaendelea na mgomo na hakutakuwa na afya, huduma za afya zozote ambazo zitakula, kwa sababu madaktari wote kutoka leo wamefunga virago.
Naam, asante sana Daktari Simon Kigondu ambaye ni mweka hazina katika chama cha wataalamu wa tiba ama KMA, akiwa anasisitiza kauli ya madaktari humu nchini ambao wamekutana kutoka kwa vyama vyao mbalimbali na kusema kuwa kuanzia leo saa 6 usiku pia hawatakuwa wanafanya kazi kwa saa 48 hadi wakati ambapo maafisa wa KMPDU waliofungwa jana watakapo.